Vyama vya kisiasa vinaanza mapema kujiandaa kwa uchaguzi ujao. ODM imeapa kuwa na wagombea wa nyadhifa zote katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Wanga amekanusha madai kuwa ODM imemezwa na serikali ya Rais Ruto na kudokeza itawania urais na nafasi zingine zote.
We hope that our party will sweep seats starting from MCAs, MPs, governors, senators, and we are not going to leave any seat, including the presidency of this country.
Akiongea katika hafla ya kumkaribisha Profesa Anyang' Nyong'o nyumbani baada ya kuteuliwa kiongozi wa muda wa chama cha ODM, Gavana Wanga ameeleza kuwa ODM imejizatiti kuendeleza utawala unaoweka maslahi ya wananchi mbele.
We are not confused at all. ODM stands alone as a party that is a movement for the people. We are social democrats. We will speak for the people. We will stand with the people. We will move with the people. And we will stand under the guidance of Raila Amolo Odinga, having left for us now Peter Anyang' Nyong'o.
Gavana wa Kisumu Profesa Nyong'o amesema ODM itaendelea kupigania utawala bora ili kuboresha maisha ya Wakenya.
Viongozi ni viongozi kamili. And you are all can only be true to your colors if your deeds and your commitments are seen.
Mabadiliko ya uongozi yametokana na Raila Odinga kutaka kutimiza azma yake ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Mariam Jahid, K24, Nairobi.